Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
I hope uko sawa sana. Karibu sana kupitia hapa Public Media, na hii ni Entertainment Headquarters, makao makuu ya taarifa zote ama stori zote za burudani kutoka Bongo Tanzania ama world unazipata hapa. Bana, kama utakuwa ni moja kati ya wadau wazuri wa music, utakuwa umepita pita kwenye YouTube and of course hata kama ni Instagram, utakuwa umeshakutana na ngoma mpya ama burudani mpya ambayo ameiweka ama ameileta burudani mpya mtu mzima King, namzungumzia Alikiba, mara baada ya kudrop audio ambayo imechukua nafasi. Inawezekana ukawa huna deni kwenye audio inayokupa vitu vingi sana, beat kali au sio bana, ili nakufanya pia usisite kucheza kidogo kwa namna unavyoweza pia kuisikiliza melody, haina mjadala wowote, mashairi rafiki kabisa kuyasikiliza kwa sababu yalivyoandikwa. Ngoma inaitwa So Hot, ilianza kutoka audio ambayo tayari iko trending namba 7 and of course bado inaendelea kuchukua views kibao na hajasita. Ambacho nilikuwa nasubiri ni kuona video ambayo mtu mzima Alikiba atakuwa na idrop ama kuweza kuiachia, and of course tayari ameachia video ya ngoma yake mpya inaitwa So Hot, imewekwa kwenye account ya kwao kama lebo ya King Music Records na tayari ndio imewekwa muda mchache, na hivyo imeanza kujiokotea views taratibu, and of course we are waiting for the records kama itaweza kupick up kwenye ile record ama kwenda kutembea kwenye zile nafasi tano za juu kwenye trending Bongo Tanzania. Na ni moja kati ya video pia ambayo imekuwa directed so cool as we wish, na kama ambavyo niliona ile baada ya kuona ile audio ama kuisikiliza ile audio, kuna kind of video ambayo nilitamani kuweza kuiona and of course nimeiona. Big shout out kwa director Rock Shot, ndio ambaye amedirect hii video na of course amefanya vitu vizuri, kala nzuri, tulivu, na and of course kumekuwa na wadada wengi sana. Inawezekana hii ndio video ya kwanza ya mtu mzima Alikiba kuweza kuwa na wakina dada wengi zaidi kwenye video yake, and of course hii pia imenipa kidogo ama imeni surprise kidogo kuweza kuitazama hii video, lakini pia wadada wanaopatikana huko ndani and of course wamevaa, wako beach beach fulani hivi, so hot, yale mahadhi yanayozungumzia huko ndani. Title video imeandikwa title, and of course nimependa pia hicho kwamba maneno anayoyaimba kwa sababu mziki unaenda world. Kuna maneno pia yameandikwa ya Kiingereza. Kumbuka Oman ni watu wetu wa karibu pia kwenye mziki wa mtu mzima Alikiba, amekuwa na mashabiki kule Oman. Kwa hiyo imeandikwa maneno fulani ya Kiingereza kila anachokiimba, ukisikia so hot, baby, mambo fulani fulani anaeleza yote and of course. Lakini pia kumekuwa na mjadala sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na baadhi ya maneno ambayo yameimba Alikiba kwenye hii hapo ngoma, kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo baadhi ya watu wameanza kutafasiri and of course kuileta kwenye baadhi ya mambo. Na hii ndo ngoma yake mpya inaitwa So Hot au wa moto, ndivyo ambavyo unaweza ukatafasiri. Audio imetoka, lakini pia na audio imeandaliwa ama imekuwa produced na Kimambo on the Beat ama Kimambo Beats, ambayo kama hujasikiliza unaweza kwenda kusikiliza, baada ya hapo ukaja uka drop comment yako hapa, baada ya hapo ukaniambia ulichokisikia ni nini na vitu vingine kama hivyo. Alikiba alitangaza kuachia ngoma yake mpya So Hot na akaachia, na ilikuwa ni tarehe ya 8, and of course imeachiwa mapema tu kupitia live session yake ambayo alifanya siku ya jana kwenye YouTube channel ya King Music Records. Alikiba amesema ana orodha ya ngoma anazozikubali kutoka kwa wasanii tofauti tofauti, pia akidai kama hai ya Prince Dully Sykes. Alisisitiza kwa inabidi kwamba Dully Sykes apewe tuzo ya heshima na angekuwa anatoa tuzo yeye basi angempa. Unajua hicho kitu bana ni moja kati ya vitu ambavyo kila mtu anavizungumza, na mara zote kuna kila mtu ambaye unamkubali kwenye kile unachokifanya. And of course hii imeingia kwenye headlines za 255 kupitia hapa Public Media. Nikaona so kusogeza kwako taratibu ili tuweze kwenda sawa pia, baada ya hapo ujue ni kipi ambacho kinaendelea huko duniani. Na huyu ndo wanamuita mfalme wa Bongo Flava, namzungumzia King Kiba. Mara baada ya kudrop hiyo audio, watu walikuwa wanasubiri kuweza kuona video itakuwa ya aina gani, na imekuwa video fulani cool tamu sana nzuri. Kama hujaiona unaweza ukaenda ukatazama pia kupitia King Music Records kupitia YouTube channel ya kwao, na imeanza kujiokotea Views kibao, na mpaka mimi napiga hii story ilikuwa kama dakika 20 hivi ilikuwa ishafikisha views 10,000 kwenye YouTube, sio kitoto eh? Na inaendelea ku pick up kwa sababu watu wanaona kama wanaitazama kwa spidi kubwa. And of course Alikiba yuko mwenyewe, hajamshirikisha mtu yoyote huko ndani. Hii ni moja kati ya vitu pia ambavyo vimetazamwa zaidi, lakini hii video ni kama imeshutiwa kwenye location fulani cool, lakini idadi ya wadada ambao wako huku ndani imekuwa kubwa zaidi. And of course nataka kuona support kubwa kutoka kwa baadhi ya wadau wa muziki kutoka Tanzania, wenyewe wameipokeaje na wamepokeaje pia mziki huu, na kwa kiasi kikubwa wanasemaje. Nataka kuona maoni ya wadau mbalimbali kwa kile ambacho watakuwa wameweza kukifanya ama kukipokea na ambacho pia kinaendelea kwa sasa hivi. Alikiba ameiposti hiyo video na mara baada ya kutoka kupromote kwamba video iko tayari, akaandika "So hot video is out", inapatikana on King Music Records YouTube channel, link on my biography, director Elvis from Rock Shots. Aliye direct video ni director Elvis ambaye ametokea Rock Shot TZ. Mambo mengine mengine ambayo alifanya huko ndani, styled amefanya Noel, miongoni mwa watu wa stylish ambao wametoka Bongo sasa hivi na mengine mbalimbali, lakini pia imefanyika Zanzibar hii video. Video Vixens wanaitwa Baby ama Baby Sherry ni moja kati ya watu waliohusika kwenye hii video, na and of course video tayari imetoka na ipo tayari, unaweza kwenda ukaitazama, alafu baada ya hapo ukayaacha maoni yako, then ukasema chochote kuhusiana na what have been happen, kipi ambacho umekiona, unaiona ni video ya aina gani. Lakini pia nitasoma comments za baadhi ya wadau of course ambao wameitazama hii video kama ambavyo umesikia, and of course ni moja kati ya video nzuri. Ilikuwa na dakika 18, ilikuwa ni kama views 10,000 na hivi. Comments za baadhi ya watu ambao wameitazama hii video kwa haraka. Huyu anaitwa Young Lion TZ anasema team so hot, like yako hapa chini, and of course ni promotion kibao. Ali Mbuto anasema wanasema kwa sababu niko mbali Marekani siwezi pata likes hapa. Huyu ni mmoja kati ya watu pia ambaye anatokea SA. Huyu anasema leo watu mnaishi humu YouTube kama mimi, nilidhani nitakuwa wa kwanza. And of course anaitwa Captain, anaitwa Rams Doctor anasema captain wa jahazi lake, naombeni like kama mpo pamoja na mimi. Kali sana hii Alikiba ye baba, naomba like jamani. Huyu anaitwa kama umeona mtoto mwenye uno gonga like, twende sawa. Pia huyu anaitwa RST anasema leo mapema nipe like zangu. Huyu mwingine anaitwa Team Kiba, tujuane hapa, like za kutosha. Mwingine anasema King Kiba aendelea kuikomboa Bongo Flava. King Kiba apeperusha vizuri bendera ya Tanzania. Huyu anaitwa Kage Junior. Samir Kigoda anasema tulio damka asubuhi tukamshinda mchana kutoa humu YouTube tulala humu, and of course kama sijakuelewa vizuri sana. Huyu anaitwa Juma Katema anasema so hot ndio habari ya mjini saizi, like zenu kama mnasema ili ngoma litasumbua sana kitaani kama mimi. Huyu anaitwa Musa Hebuka anasema Alikiba, hebu kamatia hao watoto usiogope, and of course moja kati ya comments ambazo nimekwambia hivi lazima zisumbue sana, and of course nimeshakwisha kuiona mapema na ninachosubiri sasa hivi ni kuona pick up ya hiyo views inaendaje, speed yake itakuwaje, na watu watatazama kwa speed kiasi gani pia kupitia YouTube. Na hiyo ni moja kati ya kitu ambacho pia watu wanasubiri kuona kama kitavunja record kupitia YouTube channel. And of course hii ni baada ya kuachia Dodo ambayo aliachia kama miezi miwili iliyopita na imefanya pick up kubwa sana video yake ambako imepata zaidi ya views milioni 5 inaelekea milioni 6 kwa 2 month. Baada ya hapo hakuachia ngoma nyingine yoyote kwa upande wake mtu mzima Alikiba. Baada ya hapo ndo ameachia So Hot, lakini alikuwa ameshirikishwa kwenye Omukwano ya Tommy Flavour ambaye ni msanii pia chini ya King Music na yeye Records nazungumzia, ambayo na yeye pia aliweza kudrop na kuachia hiyo moja kati ya dude. Una time nzuri sana kuweza kushare comment na mimi. Baada ya hapo unaweza ukaandika comment yoyote ama maoni yoyote kuhusiana na hichi hapa video imetoka, na kama umeitazama umeionaje, mtazamo wako ukoje, unaonaje amefanya kazi ya aina gani, director amefanya kwa kiwango gani, lakini unazungumziaje melodies, unazungumziaje locations, unazungumziaje pia hiyo beat ambayo imepigwa na Kimambo Beats. Unaweza ukaniambia hapo. Baada ya hapo pia tukashare vingi kupitia Public Media, na hii ndio Entertainment Headquarters, na hii ndio Public Announcement Official, na mimi niko tayari pia kuweza kujuza zingine ambazo zitachukua nafasi kutoka Bongo Tanzania. Niko Tayari kwa anytime, kwa chochote unaweza ukashare na mimi pia hapa. Baada ya hapo tukawa sehemu ya familia kubwa ya Public Media, inaendelea kupata taarifa mbalimbali. Hakikisha kwamba una subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari nikwambie, endelea kuwa nasi. Hii ndo ama haya ndo makao makuu ya entertainment stories zote za Bongo na nje ya Bongo. Big shout out kwa wanangu wote ambao tunaendelea kufuatiliana, nitaendelea kuyasoma ama kusoma komenti zenu kwa kiasi ama kwa namna ambavyo mtakuwa mmeshare na sisi. Big time kwenu pia.